Joseph Haule maarufu kama Professor Jay anaendelea kutupa updates mbalimbali, lakini kutujulisha yale ambayo yanajiri kuhusiana na mwenendo mzima wa afya yake, lakini the way ambavyo anajipanga kuja na comeback ya aina yake kwenye game ya Bongo Flava. Tunajua kwamba huyu ni Heavy MC ambaye tuko naye kwenye industry na ni artist mkongwe kweli kweli, yani ni legend. Sasa Professor Jay, kutokana na nafasi ambayo ako nayo, tunatambua pia alikuwa ni mgonjwa wa muda mrefu sana, ameugua muda mrefu na this time anaonekana kurecover na hali yake inaendelea kuwa vizuri tu. Sasa alipata wasaa wa kukutana au kutembelewa na Katibu Mkuu wa Baraza la Sanaa la Taifa BASATA, namzungumzia Dr. Kedmon Mapana. Wakati Dr. Kedmon Mapana ameenda pale Mbweni jijini Dar es Salaam nyumbani kwa Professor Jay, wameongea vitu vingi. Wamezungumzia kuhusiana na mwenendo mzima wa sanaa ya Tanzania, lakini wameshauriana kuhusiana na swala zima la baraza hili la sanaa BASATA kuwa na ile tabia au tendency ya kufungia baadhi ya kazi za wasanii mbalimbali wa muziki. Sasa Professor Jay kutumia nafasi yake yeye kama msanii mkongwe, yeye kama mbunge mstaafu wa watu na wanyama pale Mikumi, lakini yeye kama mtu mwenye ufahamu ambaye anaweza akatoa ushauri kwenye baraza hili, ametumia nafasi yake hiyo kutoa ushauri kwenye baraza hili. Tunatambua kwamba BASATA ndio walezi wa sanaa yetu hapa nchini Tanzania. So kwa sababu alikuwa na katibu mkuu wa baraza, basi ametumia nafasi yake kutoa ushauri. Lakini sambamba na hilo pia Prof Jize wamejadiliana na Dr. Kedmon Mapana kuhusiana na ujio wake mpya katika game hii ya muziki, na ametoa ahadi yake kwamba yupo mbioni kuachia kazi za muziki, so we have to stay tuned, kwa maana ya kwamba anakuja kurelease ngoma mwaka huu huu na siku sio nyingi. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram kuna ujumbe ambao ameuandika hapa, lakini pia amepandisha na picha ambazo zinamuonesha akiwa sebuleni kwake yeye pamoja na Dr. Kedmon Mapana. Anaandika, Prof Jize, nilitembelewa na katibu mtendaji mkuu wa Baraza la Sanaa la Taifa BASATA Dr. Kedmon Mapana nyumbani kwangu Mbweni. Tuliyajenga mengi sana kuhusu sanaa yetu, hasa fungia fungia ya nyimbo za wasanii, maana Baraza la Sanaa ni walezi na sio polisi. Pia nilimwahidi atanisikia tena hewani siku si nyingi. Stay tuned. Hichi ndicho ambacho amekiandika Prof Jize kupitia ukurasa wake wa Instagram. Wamekuja hapa wadau mbalimbali, lakini pia watu mashuhuri kuja kucomment kuhusiana na ujumbe huu ambao ametusanua mwanetu Prof Jize. Naiona comment ya Sa Nature au Juma Nature Kiroboto, yeye amempungia mikono na kumnyooshea mikono akiwa anaamini kabisa kwamba hayo mauaji ambayo yanakuja kutoka kwa Prof Jize itakuwa ni mob, itakuwa ni jam. So ameonyesha kwamba anamsalute na ndicho ambacho amekicomment. Lakini naiona pia comment ya Shilole, yeye amecomment makopa kopa kuonesha kwamba amevutiwa na taarifa hii, lakini pia amependa tu kuwaona Dr. Kedmon Mapana pamoja na Professor Jay wakiwa sebuleni wamekaa, wameketi wakizungumza mawili matatu kuhusiana na industry. Comment zipo nyingi kweli kweli, lakini pia wewe unayo nafasi ya kudrop your own comment hapo chini. Tusanue wewe una kipi cha kutuambia kuhusiana na taarifa hii ya Professor Jay. Mimi ni Mausha Purasta, Instagram ni MaushaPurasta_255, lakini pia unatusoma at VOT_media Instagram pamoja na Twitter. Pale Facebook ni VOT Media TZ, YouTube ni VOT Media. Subscribe, like, comment, share na ndugu jamaa na marafiki. Lakini pia nikufahamishe kwamba unaweza ukawa comfortable hapo nyumbani kwako au ofisini kwako kama utanunua bidhaa kutoka kwa Sabrina Fashion. Au hapa ni wauzaji wa bidhaa zote za kisasa, kwani ukifika pale utapata makapet, maduvet, mablanketi, lakini pia ziko furniture mbalimbali ambazo unaweza ukazitumia sebuleni kwako, nje ya nyumba, ofisini na sehemu nyingine panafaa, si ndio? Wanapatikana mtaa Kaluta, Mwanza Town. Fika pale ili uweze kunufaika na bidhaa zao za kijanja. Bye bye.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.